Hapa studio. Tunaanza na gazeti la Uhuru ambalo linasema joto la waziri mkuu na mawaziri lazidi kupanda, wananchi waapa kuwataja vigogo wa kwepa kodi, na ndani kuna wabunge wa viti maalum wa CCM. Utaweza kuwaona huko ni wabunge gani ambao wameweza kuteuliwa. Gazeti la Jambo Leo linasema wametikiswa ni watumishi na viongozi wa taasisi za umma. Magufuli gumzo mtaani, wataka kasi yake iendelee. Habari nyingine iliyopewa uzito kidogo ni wabunge Ukawa CCM kupambana bungeni. Wanasema huku akina Mbowe, Lissu, kule akina Mwigulu, Nape. Profesa Lipumba wapa angalizo, ataka hoja si kejeli. Na habari nyingine inasema kwamba Lowassa achambua ahadi ya Magufuli. Habari nyingine pia inaandikwa CUF watoa maazimio ya uchaguzi wa Zanzibar. Tuende katika gazeti la Habari Leo ambalo linasema Magufuli niombeeni ni ili atekeleze ahadi zote alizoahidi kwa Watanzania, asisitiza kufanya kazi kwa bidii ili kuboresha utoaji huduma. Na habari picha hapa inamuonyesha basi Rais Dr. John Magufuli akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli, kushoto akiwa na waumini wengine wa dini ya Kikristo wakati wa misa iliyofanyika kanisa la Mtakatifu Petro Dar es Salaam. Habari nyingine inasema Samia ataka Zanzibar iombewe kupata mwafaka. Tuende katika gazeti la Mtanzania ambalo linasema Babu Seya atua mahakama ya Afrika. Habari nyingine ni ya kusikitisha ni ajali ya Kijo Bisimba ambaye amenusurika kifo. Huyu ni mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu RHRC. Habari nyingine ni kwamba Zungu CCM itaamua spika ajaye. Tuende kwenye gazeti la Majira ambalo linasema kufutwa kwa uchaguzi, CUF Zanzibar watoa maazimio mazito. Ni kuhusu mgogoro wa kisiasa, wamwombea Rais Dr. Magufuli kupatia ufumbuzi, wataka matakwa ya wananchi yazingatiwe. Na kuna habari picha hapa ambayo inasema Helen Kijo Bisimba apata ajali mbaya, na ikionyesha basi magari yaliyoweza kugongana. Habari nyingine ni kwamba Bavicha waipa serikali saa 72 iwe imetoa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Na tugeuzie basi habari za michezo, ambapo tunaanza na gazeti la Bingwa ambayo inasema kesi asilimia 75 amekwenda Yanga, Azam yaingilia mchakato, Simba wakubali yaishe. Na Simba yakamilisha kwa Ndayisenga, huyu ni mchezaji kutoka huko nchini Burundi. Nikigeuza basi upande wa pili wa Bingwa linasema imekaa vibaya, Arsenal City zabanwa, Liverpool wapasuka home. Na magazeti mengine, Uhuru nasema Samatta aipa ubingwa Mazembe. Na habari nyingine iliyopewa uzito ni kwamba Simba ya mtosa Mganda. Tuende kwenye habari basi Jambo Leo, habari za michezo inasema Samatta aipa ubingwa Afrika TP Mazembe, atupia moja asaidia lingine, atamba na bendera ya Tanzania. Na habari nyingine inasema Stars kujipima kwa vijana Afrika Kusini. Katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo, Samatta atataji Afrika, Taifa Stars kucheza na under 23. Katika gazeti la Mtanzania michezo ni historia, Samatta ulimwengu waiongoza TP Mazembe kutoa ubingwa wa Afrika, sasa waingie anga za Messi, Neymar, Jair Suarez. Na habari nyingine inasema Stars kunoa makali na vijana South. Na katika habari picha basi si vibaya kuiangalia picha hii ya Samatta na Thomas Ulimwengu wakiwa wanashangilia baada ya kupata bao. Katika gazeti la Majira linasema kocha Twiga Stars sasa tumeiva. Keri ataka beki wakati wa kimataifa, huyu ni kocha wa Simba. Na katika Bingwa tumalizie habari hizi zinasema imekaa vibaya. Mtazamaji wa TBC, na ndio mwisho basi wa udondozi wa vichwa vya habari vya magazeti.